Msingi na nawaasa watumishi wa umma popote walipo nchini kwamba kuzingatia maadili ya utumishi wa umma ni kigezo kimojawapo cha kuwafanya watumishi wa umma kuwepo ofisini. Na pamoja na kwamba nimesema chuo cha utumishi wa umma kinatoa mafunzo na kuna baadhi walipitia kwenye mafunzo, lakini bado kuna haja hata waliopitia mafunzo waweze kurejea tena kwenye utumishi wa umma kuweza kunolewa, kwa sababu tunasema kwenye taaluma ni kwamba hata ukisoma leo ukaelimika leo, ukikaa baada ya miaka kadhaa elimu yako inakuwa butu, kwa hiyo inabidi lazima inolewe tena upya. Kwa hiyo na miongozo ya utumishi wa umma kila leo tunaiboresha. Kwa hiyo kuna jambo la msingi na la muhimu kwamba watu kuweza kupitia kwenye chuo cha utumishi wa umma ili kusudi kuweza kujinoa. Kuboreshwa kwa utumishi wa umma mojawapo ni kuhakikisha watumishi wa umma wanafuata maadili na wanaongoka. Maadili kwa maana wasio wanachukua rushwa, ufanyaji kazi wa mazoea, uwajibikaji na kuwajibika kwa Watanzania. Hivi ni vitu ambavyo ni vya msingi, kwa sababu leo hii ziko ofisi ambazo unaweza ukenda unatafuta namba ya mtumishi, unampigia simu mtumishi wa umma hapokei simu. Wakati kama rais wa nchi hii anaweza akapigiwa simu, akatumiwa message, akareact kwa wananchi. Sisi nani watumishi wa kawaida ambapo hatutaki kuwahudumia Watanzania?
Tunahakikisha mitihani yetu kwenye bodi ya ushauri, kwenye bodi au kwenye chuo chetu cha utumishi wa umma inakuwa ni mitihani bora katika kada zetu zote za chuo cha utumishi wa umma ili kutoa wahitimu hao ulioona walio bora kabisa katika taifa letu. Tunataka wahitimu wetu wa chuo cha utumishi wa umma tuhakikishe kwamba wanakuwa ni watu wanaogombaniwa katika utumishi wa umma, na mkakati wa chuo ni kuhakikisha kwamba tunapata katika kada zote tunazozifundisha hapa, tunakuwa ni watu licha ya stadi wanazozipata katika kada zao mbalimbali, wana uwezo mkubwa wa kutenda kazi, wachapakazi, wanaoweza kujitolea, ni wazalendo, waadilifu. Na ndio maana chuo hiki licha ya hawa tunao train sasa hivi, chuo kina mkakati mkubwa kuhakikisha kwamba hata wale watumishi wa umma wenyewe katika maeneo yao mbalimbali tunawaleta kwenye chuo, tunawapiga, tunaweka msasa wao mzuri ili kule waliko waweze kufanya kazi ambayo tunataka ya kuleta maendeleo na mapinduzi chanya ya haraka katika serikali yetu hii ya awamu ya tano ambayo tunataka tufike kwenye uchumi wa kati haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo labda nitoe wito kwa waajiri wote katika nchi yetu, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, alivyosema Naibu Katibu Mkuu hapa, tunawaomba sana waajiri wetu nchini kote wawalete watumishi wetu ili katika chuo hiki kiwape misingi mizuri ya utendaji kazi, uadilifu, uwajibikaji, ili kuhakikisha kwamba uzalendo katika taifa letu uwe sehemu ya utendaji kazi na kuweza kuimarisha utumishi katika taifa letu.